Mgomo wa madaktari wa kitaifa huenda utaendelea kwa muda mrefu, na muungano wa madaktari KMPDU sasa unalenga hospitali za kibinafsi, ukitoa wito kwa wanachama wake kukoma kutoa huduma.
To get CBA, we went for 100 days strike. To implement it, we should be ready for 200 days.
We want Ruto himself to meet these doctors.
Wasiwasi kuhusu vipaumbele vya serikali kuu uliibuka wakati wa maandamano ya leo jijini Nairobi.
Affordable housing is not our priority. Our priority is medical concern.
We want to serve the patients, and therefore we want the taxpayers' money to be released for us.
Uungwaji mkono wa bunge kwa madaktari waliogoma umesalia thabiti, huku wabunge wakiangazia athari za kikatiba za kukosa kutekeleza makubaliano ya pamoja ya madaktari ya mwaka 2017.
Nakhumicha must. You cannot do diploma online and then you come and frustrate the doctors who cleared 6 years in the university.
If you do not recognize their value, you do not recognize the value of Kenyans who elected you.
Daktari James Nyikal, mjumbe wa kamati ya afya ya bunge la kitaifa, aliashiria mashaka juu ya mpango wa serikali wa huduma ya afya kwa wote UHC.
A government that employs health workers and they call them UHC, and then want to pay them less than other people in the same grade. That kind of discrimination is not acceptable.
We must deal with matters health with the soberness that is required.
Maandamano yatakayohusisha madaktari, wauguzi na maafisa tabibu yanapangwa kufanyika wiki ijayo Jumanne na Alhamisi. Wanatazamia kukusanyika wahudumu wa afya 10,000 kutoka kote nchini, wakitaka utatuzi wa haraka na mfumo wa huduma ya afya kupewa kipaumbele. Ben Kirira, K24, Nairobi.